Sisi hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo hiyo mzee atakuja hapa vile anasema ati anakuja kufunga kioski. Sasa ni planning, planning, planning. Siku hiyo akijaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa hivyo, unaona tukiwa hapa hakuna kitu ingine tunafanya, ni planning peke yake. Na yeye Gachagua ya Mungu, siku hiyo ndio atajua watu wa hapa wametairi. Na hata mimi sijui kama yeye alipelekwa hospitali ya masista ndio akafanywa hiyo kitu.
Na wajatahiri na wembe, wajatahiri na wembe.
I'm not sure. Siku hiyo ndio tutajua kama kweli alitairishwa kimbere. Wacha anjaribu kuleta hiyo upuzi yake hapa.
Akikuja hapa ache makende nyumbani, otherwise ataikula.
Yes. Yes. Akaya akijua hivyo. Yes. Ama namna gani?
Na wewe Riggy G, na ukikanyaga hapa Mbeere North, kwanza wache Dorcas, mambo ya kutembea na Dorcas kila saa, hatutaki kuleta aibu because we respect women.
Yes. Yes.
Wewe kuja tupambane mano kiwa wanaume.
Yes, kimwanaume. Yes, na hapa tuko na another lady ambaye tunaheshimu sana. Huyo ndio anafanya gender balancing in the goons sasa serikali. Yes.
One way.
Yes. Serikali lazima. Hao wengine hawaongeangi.
Good.
Hawa ni actions. Hawa ni actions only.
Heshimu Mbeere North, my friend Gachagua.
Yes.
Heshimu Mbeere North. And I repeat, ukikunja Mbeere North, wacha makende nyumbani, otherwise tutakaangia hiyo yako kule.
Ile ambayo yes. Yes.
Tuheshimiane.
Mwambie hiyo 16th akuja, we are ready.
We are ready.
Na tunajua tarehe 16 kutuchezea mind game. Tunajua si 16.
Yes. Yes.
Tuko rada yako sana wewe.
Onja.
Na Riggy G ni kama mwisho isho una pesa eh? Kama mwisho.
Sawa, sawa, sawa.